Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Mi bwana nimeona sio kesi bwana. Umeona bwana eh? Nikasema nimetoka Bagamoyo kwenye site Bagamoyo, nimepita Mbweni. Nikasema bwana sio kesi kushare na wadau wangu, nimekipenda hichi kidude. Fundi aliyejenga hapa, congratulations zake. Ameweza decoration moja ya kizungu imetulia, kigorofa fulani hivi, amazing kabisa. Umeona bwana eh? Hii Mbweni wadau wangu, hii ni Mbweni. Nataka msikatishe hii video. Nimetokea Bagamoyo, nimepitia kwenye ile daraja la huku ambalo limejengwa la Templar, limetoka kwenye ile site ambayo ya Bagamoyo. Sasa hapa mnapopaona, hii yote ni Mbweni, ni sehemu ambayo unaweza kusema zile sehemu za ushuani zile. Tukizungumzia Dar es Salaam na miji ambayo inakuwa kwa kiwango kikubwa na ni miji ambayo ya ushuani sana, basi huwezi kuisahau Mbweni ama huwezi kuiacha Mbweni. Huku ni hapa ndio Mbweni mwisho, hapa ndio Mbweni mwisho. Hapa kidogo kuna changanyikeni changanyikeni, kwa sababu kama mnavyoelewa Tanzania bwana, watu wengi ambao wanakaga sehemu za mwisho mwisho wanakuaga ni watu ambao wenye hali kama za kwetu. Barabara na mashimo hiyo. Hii sijui ni kitu gani, ni shule, sijui ni kanisa. Bado sijaingia ule mtaa wa mashuani, yani sijafika ile kwenye maeneo konki yale ya washua. Kwa hiyo usikatishe hii video. Uko Ulaya, upo Uarabuni, uko China, uko Marekani, hii video inakuhusu kwa sababu kuna leo na kesho unaweza ukatamani kujenga eneo ulijui, sehemu hauzijui. Kwa hiyo mimi hapa nakupa picha halisi ya mazingira ya wewe kuweza kupata eneo zuri, sehemu ya kujenga pazuri. Kwa hiyo endelea tu kuangalia hapo mdau wangu. Unaona bwana? Nataka Mbweni. Najua Mr House alishaeleza na mavideo yake naangaliaga Mbweni, kumbe ndio iko sehemu fulani. Unaona hii ndio shule ya msingi Mbweni. Shule ya msingi, hiyo hospitali zahanati ya Mbweni. Shule ya msingi tumeipita nyuma pale. Sasa hapa kuna njia mbili. Nikipita hii hapa hii inatoka, nikinyoosha pia natoka. Mimi ngoja ninyooshe kwa sababu nikipita hii kidogo huku hamna, yani safari itakuwa fupi. Ila huku ninapoenda huku kuna maeneo pale jeshini itabidi ni stop kuchukua video yangu. Mbele kidogo kule kuna eneo la jeshi. Nita stop afu nitakuonyesha baada ya kupita lile eneo la jeshi. Ni jumba uione sasa Mbweni sasa. Hiyo yote bado tuko Mbweni mwisho huko. Kuna watu wanaijua hii, sangine ndo maji kwenye makazi yao kwa mtu na kwa Mr. House umepita nyumbani kwetu. Unaona sasa kuanzia hapa kwenye ile beri ya pale, ile pale ni eneo la jeshi. Alafu mbona njia yenyewe kama imefungwa? Njia wameifunga, barabara hii imefungwa kwa muda. Kwa sasa hapa inabidi tule hivi au turudi kule nyuma tukapitia nyuma kule. Huko hatuwezi kutoboa bwana.
Natoka hiyo.
So huku sio kwa wanajeshi huku. Au inatoka? Tuende tuzungusha kichula chula huko. Lakini lami ilikuwa inanitoa pazuri kweli. Hii inaonekana inatoka. Unaona mambo yatushaanza kuingia ma apartment sasa. Adadeki. Hii bado Mbweni fulani ya Uswahilini, bado hatujafika kwenye ile Mbweni yenyewe ya Ushuani. Hii lote ile huku eneo la jeshi ile. Ile poli la huku kushoto. Hii lote eneo la jeshi. Huku raia huku. Mambo umeona? Umeona vibiliti hivyo? Watu wanaotesha tu. Vibiliti mmeviona hivyo? Vibiliti hivyo mmeviona hivyo? Tunaanza kuingia sasa kwa wababe sasa. Tunaiacha Uswahilini, tunaingia kwa wababe sasa. Unaona vibiliti hivyo?
Ona vidude hivyo. Nikutana na gari mbele niambia huko. Unaona vidude hivyo? Biliti tu. Huku watu bwana, mimi bwana Mbweni bwana. Sina hela tu lakini da. Ndo palikuwa pa kuishi. Ili huku lote ili poli la jeshi. Ila huku lote ili poli la jeshi. Mambo yako huku.
Yaani unaiona hiyo.
Sasa wewe mdau ambaye ungetamani kujenga nyumba yako Mbweni, unatamani kupata eneo Mbweni, tafuta madalali, mwambie bwana, mimi nataka nijenge Mbweni. Mbweni ipi? Unamuonyesha video hii hapa, bwana, mitaa hiyo unaijua? Mr House bwana, afu mimi kunaona kama tumepotea, sisi tuingie huku. Nje inatoka kweli mpaka kwenye ile barabara kwetu tulipotokea. Komoro.
Tulizia.
Huku sio kama tunaingia jeshini huku. Umeona vidude hivyo? Watu wanafyatua tu. Vidude vinafyatuka tu. Vidude vinafyatuka tu. Hii video jamani usiikatishe. Nataka nifike kwenye sehemu ambayo utapata access ya wewe kuweza kuona watu wa level yako. Sababu hapa natizama na watu wa level tofauti tofauti. Kuna sehemu wanasema yes. Kwanza huwezi kupata eneo kirahisi. Ona vibiriti hicho. Kibiriti kile tukakifyatua hapa. Yaani huku ni balaa balaa. Huku ni balaa balaa.
Angalia mbele.
Bwana, hatimaye tumekuja kuiona barabara hii hapa. Tumekutana na lami hivi hapa, kuna shule moja kubwa. Bwana, sababu sisi bwana, sisi watu wa masaiti bwana, huaga yani njia hizi sometimes tunakuwa tunaoteaga. Toa simu yangu kwa pia. Kwa tunaita tumeshaingia lami. Sasa hii sasa ndio Mbweni ile ya barabarani. Unaona bwana? Yaani huku ndo balaa sasa. Kwa hiyo wewe ambaye uko Ulaya unasema bongo nini nini nini, hii hapo nakupa hiyo. Bongo yetu sisi hapa. Hiyo ndio bongo yetu hiyo. Vidude vinatoka kama tuko mbele. Hapa napajua, hapa kunaitwa, hii ni Mbweni, sehemu moja panaitwa Ubungo. Yaani sio ile Ubungo ya nani pale ya flyover. Hii ni Ubungo na yenyewe nayo ni Mbweni vile vile. Ila anapaita Ubungo. Hapa napajua hapa. Nikinyoosha nikienda hivi natoka barabara Bagamoyo Road, nikienda hivi pia natoka mbele. Kwa mimi hapa nimechagua kunyoosha. Unaona bwana, sababu lengo langu mimi nataka nitokee mbele kwa mbele huko. Narudi ofisini Mbezi kwa Msuguri, kwa hiyo yote inatoka hiyo. Unaona mambo haya. Maeneo yapo. Ukiwafuata madalali, mimi sio dalali, maeneo yapo kama hivi. Ila huku sasa maeneo ya huku ni maeneo ya kibabe, yani ukitaka kununua eneo Mbweni ufunge mkanda kweli kweli, yani uwe na hela. Mambo yenyewe si umeyaona. Yani huku hakutaki masiala, uwe na mzigo. Uwe na mzigo. Hapa mimi nataka nisikatishe video mpaka nifikike Ununio. Baada ya Mbweni hapa nitakufikisha mpaka Ununio. Unaona bwana, nitafika mpaka Bahari Beach na bwana nitapita Bahari Beach kule Ununio kote uone mazingira yake jamani. Hii ndio Ushuani. Huku hayakatiki maji wala umeme. Dada deki. Kwa Ulaya hawezi kunielewa kwamba kibongobongo umeme unakatikaga, lakini huko ukatiki.
Sasa niko roundabout hapa. Nikirudi hivi narudi Bagamoyo Road ambayo naenda kupitia kule Magenge. Kwa wadau wananielewa hapo, wanajua Dar es Salaam vizuri. Nikirudi hivi hivi narudi kwa turudie hivi tu ili nisipoteze, sababu nikirudia hivi pige mahesabu, ninyoshe hivi hivi kwangu inakuwa karibu hivi, naenda kutokea Ununio, Ununio naenda kutokea Mbezi ya chini kule. Ununio kama nitazunguka sasa, mimi nataka nitokee au ngoja nipite hivi, ngoja nipite hivi niwaonyeshe mji ndugu wadau wangu. Nipite hivi nitokee Ndege Beach. Muenjoy na nyinyi, hata kama mpo Afrika, hata kama mpo Bongo, lakini muone nchi yenu namna ambavyo mambo yanavyoendelea, msipitwe. Hapa nazunguka kwa niaba yenu ujue. Kwa hiyo kama huja subscribe hapo au kama huja like, ujue unanikosea sana. Nazunguka ili nikuonyeshe jiji lilivyo hapa kote. Jamani, Mbweni ni kubwa. Hii yote Mbweni, hii yote Mbweni. Kama unapasikia Mbweni, Mbweni, hii ndo Mbweni sasa. Hii yote Mbweni, hii yote Mbweni. Unaona hiyo? Huku ni lami tu, huku ni lami tu. Jamani, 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 usiniulize kiwanja bei gani. Mimi sio dalali. Tafuta dalali, kuna madalali mitandaoni, madalali Mbweni, dalali wewe search hapo. Kutana na watu tu sahihi, usikutane na matapeli wasije wakakudhulumu basi. Lakini watu wa ukweli wapo. Business nyingi sasa hizi zinafanywa online, kwa hiyo unaweza ukasearch dalali Mbweni akakupa mchongo, ukampa mchongo akakupa sehemu ya wewe kupata eneo. Sasa mimi hapa inabidi niende kulia. Nikienda kule, maana hapa niko Ndege Beach. Karibu Mbweni JKT. Hii ni sehemu ya JKT ya Mbweni, ambapo huku ndio kuna hiyo Ndege Beach sasa. Ndege Beach hiyo hapo hiyo. Unaiona hiyo? Kwa wale kaka zangu ambao mmeruka sana, mnaenda sana mabichi. Hiyo hapo hiyo. Hapa nisichukue sana kwa sababu huku eneo la jeshi. Sije mkaniponza bure hapo. Haya, hiyo hapo hiyo. Unaona mchongo? Mambo haya. Oh, mimi siwezi kufanya investment Bongo. Bongo bwana nini nini. We nini una hela? We vitu kama hivyo watu wanashusha mabalaa. Kuna nyumba hapa huko Ulaya kwenye watu hamna nyumba kama hizi watu wanazimiliki. Umeona mwamba na garden juu ile. Ah, dada deki. Tunaishi jamani. Tafute hela. Huku hamna kuomba na chumvi na ni magorofa watu wanashindana tu, yani wanatoa hili wanatoa hili. Jamani. Tafuta hela ndugu yangu huko Ulaya huko, acha kuruka ndebe huko. Tafuta hela njoo ufanye mambo. Ona mitaa huko yani. Sasa. Pia kuna watu wanaishi Bongo lakini kama wanaishi Ulaya huko. Kwa Bongo hii lakini watu wanaishi kama wako mbele. Unaona mambo haya. Sasa utatuambia nini ambaye uko Ulaya? Sijui mimi naishi Ulaya, utatuambia nini? Ishi Ulaya, ufanyie mambo. Njoo ufanye investment. Sasa hivi yale maisha ya kututisha sijui Ulaya hakuna. Humu ukiingia ndani kuna watu wana majakuzi, kuna watu wana kila kitu. Kuliko hata wewe ambaye uko Ulaya. Mambo yalivyokuwa yamerahisishwa sasa hivi. Unaona maploti haya. Unaona mambo haya. Kikunja hivi maana yake narudi tena kule kule nilipotoka. Hii inaenda kutokea Ununio sasa. Na iaga sasa hapo Mbweni naingia Ununio, kuna daraja hiyo hapo mbele. Huku bahari beach hiyo. Beach ile kule. Umeona? Bahari iko kule, huko kwa huku kote bahari umeona? Bahari ile pale, bahari ile umeiona ile bahari ile. Hapa sasa naingia Ununio sasa. Hii Ununio hii. Umeona bwana? Hii Ununio hii. Sasa na Mbweni sasa hivi nimeikamata Ununio. Utaniuliza jiji nalijuaje? Mimi ndo Mr House. Sehemu zote zangu hizi. Nishawaambiaga before ya kuwa Mr House nilifanya kazi na Waturuki.
Waturuki wao masaiti. Hizi nyumba zote unazoziona mabalkoni, mabadilisha sio ma PVC. Yote kuna mikono yangu. Nyumba nyingi umeona ma PVC. Kuna nyumba humu nishafunga funga sana ma PVC humu. Madirisha hapa PVC, ma decoration nishafanya fanyia sana. Kipindi hicho natumwa niko kwa Waturuki. Umeona bwana? Miaka 15, 14 iliyopita. Ndipo kwa watu kote huku na Puyanga kote huku. Uniambii kitu. Haya, tunaingia Ununio sasa rasmi hapa. Barabara ilo hapo la Ununio hiyo. Kirudi hivi narudi tena Bunju huko. Mimi naingia hapa. Ununio hiyo hapo hiyo. Haya, wakazi wa Ununio mnasemaje? Nimefika kwenu sasa. Hiyo hapo umeona? Ununio welcome, Ununio Beach hiyo. Beach party huko. Unaona bwana? Ununio. Ujue ukimaliza tu hivi banda banda, umeona? Welcome Ununio Beach. Hiyo beach ujue. Ukienda huko yani ukimaliza majani tu mbele kuna bahari hapo. Haya hapa. Unayoyaona. Kisha kujaga site nyumba moja hivi nyuma hapo. Umeona bwana? Huku Ununio kwa mwanangu Akida tajiri mtoto. Umeona bwana? Akida tajiri mtoto, kama unaisikiliza hii video, niko mtaani kwako leo. Umeona bwana, hii Ununio. Ununio haina maajabu sana kama Mbweni na Mbezi Beach. Ila imejengeka na yenyewe. Umeona hiyo Ununio? Hii Ununio mwisho hiyo. Hapa ndo mwisho magari yanapoishia. Hapa ndo mwisho. Huku baharini unaenda baharini, bahari iko hapo tu. Watu wa huku kazi zao kubwa ni kama watu wa pwani yani. Kazi zao ni kuvua. Watu wote wa huku, hadi bodaboda wanavua samaki, wanaenda airport wanavua samaki. Sababu bahari ipo karibu. Umeona bwana? Ndio shughuli za huku. Ni uvuvi tu. Umeona bwana? Shule hiyo hapo ya msingi hiyo. Shule ya msingi Ununio umeiona ile? Hii zahanati ya Ununio. Umeona mwamba ule kule katoa kibiriti chake kile. Baba baki, utatueleza nini wewe? Utatueleza nini wewe na Ulaya yako? Umeona? Kaa Ulaya tukatai, pambana, tafuta hela. Usije ukatuambia ulikaa Ulaya sijui nini. Si hatuna habari na Ulaya, lakini unaona watu wanapambana, wanashusha midude. Kwa hiyo ule uko Ulaya, mimi sio kama nakusimanga, nakupa yani chachu na kukutoa tongo tongo kwamba sasa hivi bwana sio Ulaya sasa hivi. Yani tunataka maendeleo, na maendeleo tunataka wewe invest kwenye masuala mazima ya ardhi, ndio sehemu iliyobakia. Usidanganyane bwana, ndio biashara iliyobaki. Trump, rais wa Marekani, utajiri wake mkubwa ni kwenye ardhi. We nani? We nani? Haya, mwisho wa nyodo. Umeona mwisho wa nyodo hiyo? Mwisho wa nyodo hapo. Hayo hapo hayo, makaburi hayo. Leta mbwembwe, lete nyodo, jifanye Mr House, lakini mwisho wa siku unaenda pale. Eh bwana, hizi si ni apartment za muda mrefu hizi, miaka mingi. Yaani hizi miaka yote ziko hivyo hivyo. Anayejua hizi ni za nini jamani, zilikuwa vipi na kwa nini leo mpaka leo haziendelezwi, si kwa sababu zimejengwa kwenye mimaji. Hebu na ashie comment hapo. Hizi ni za nini? Kila siku ziko hivi hivi tu yani. Haziendelei hapo, ndo ziko hivyo hivyo miaka yote yani. Dai. Mwamba kajenga nini hapa? Event. Ah, dada deki. Hapo ukitaka kufanya masherehe yako unaingia hapo. Ah, bongo tamu yeye. Ah, bongo tamu sana. E bwana, nilipe basi kwa kunifanyia hapo, bonyeza alama ya kengele, bonyeza hiyo alama nyekundu imeandikwa subscribe. Lakini pia kama una cha kucomment, comment, like, ndio msaada wako kwangu. Hapa watu wanafanya kilimo cha chumvi hapa. Umeona hivyo viwanja maeneo haya? Watu hapa wengi wanalima limaga chumvi. Ile chumvi ya mawe ndio inatokaga mazingira kama haya hapa. Umeona na vijumba vyao wamejenga hivyo hapo hivyo kwa ajili ya shughuli. Umeona kuna machimbo yale kule yale, umeona yale? Yale pale yale. Yale ni mambo ya chumvi. Sasa tushaacha Ununio, hii Bahari Beach. Kisikia Bahari Beach hii hapa. Hii ndo Bahari Beach sasa. Hii Bahari Beach. Hii ndo Bahari Beach. Wana wale kule wanavuna vuna chumvi nini. Oya chama hilo hapo Simba Sports Club wao hapo hapo Bahari Beach. Umeona wana? Umeona midude? Dai bwana, leo mnilipe. Leo mnilipe. Shusha like hapo, shusha like hapo. Leo mnilipe, leo mnilipe, leo mnilipe. Nimeamua leo Mr. House nimevurugwa. Nimeshikilia simu kutoka Mbweni mpaka huku, sio mchezo.
Zungumzia Mbweni tunazungumzia Bagamoyo, unajua eh? Ni opposite na Bagamoyo yani. Yaani kama kuwa na Doto. Unaona mambo, bonge moja la kanisa hilo hapo. Unaona mambo hayo. Hii Bahari Beach hii. Hii ni Bahari Beach sasa. Bahari Beach. Hii Bahari Beach. Hii yote Bahari Beach. Unaona hii? Mambo ndo kama hivyo. Hii Bahari Beach. Bwana, mimi nimechoka wadau wangu, lakini maeneo ndo kama hivyo nimekuonyesha. Umeona? Kwa hiyo subscribe, lakini pia usiache ku comment chochote, usiache na kulike. Lakini kiukweli nawapenda sana, mnanisupport na waheshimu. Mimi ndo Mr. House Decoration wadau wangu.